Awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo, ikiwa hii leo kwenye Kurunzi ya Leo tunazungumzia manufaa ya majopo au kamati zinazoundwa kuchunguza kashfa mbalimbali. Hapa studioni tuko naye seneta wa Makueni, Seneta Mutula Kilonzo Junior pamoja na wakili Danstan Omari. Seneta amekuwa katika baadhi ya kamati, atakuwa anatueleza kama kumekuwa na manufaa yote katika vile vikao ambavyo tunaona kila mara wakivifanya. Lakini kwanza, kizaazaa kilizuka katika mazishi ya Simon Mwangi, mmoja wa waathiriwa wa mkasa wa mashambulizi huko Mandera. Babu yake Daniel Wang'ombe hakutaka mjukuu wake kuzikwa katika shamba lake kwa kile kinachodaiwa kukosana kwake na bintiye Mary Nyawera. Licha ya babu kukataa mjukuu kuzikwa pale, vijana waliojawa na ghadhabu walifika na mwili wa marehemu na kuchimba shimo kwa lazima kabla ya kuuzika mwili wa marehemu. Awali mjomba wake Mwangi alizikwa katika boma jirani. Familia hii kwa jumla iliwapoteza watu wawili, Amos Njogu na Simon Mwangi. Amos alizikwa leo bila bugdha zozote, lakini mvutano ukachipuka wakati wa mazishi ya mpwa wake Simon Mwangi.
Mtoto wangu alikufia Mandera. Na mimi nimezaliwa hapa. Lakini wakati mama alikufa 2011, baba akanifukuza akaanza kusema nilikuja na mama. Amebebeleswa sana na watu wengi, amekataa. Leo ndio nimeona nilete hiyo mwili hapa, nione kama tutaongea, kama tutasikizana, nione ni aje, sababu atakagi tuongee.
Alikuwa amesema atazika huku ng'ambo, huku kwa brother in law yake huyu alikufa, sababu huyo kijana walikufa na uncle huyu wake. Sasa hatujui ni nini iliendelea. Huyu mzee nasikia anasema hapana, lakini nauliza kwani katiba iko namna gani?
Katika siasa, chama cha ODM kimewasilisha rasmi barua kwa msajili wa vyama kukieleza kuwafurusha wanachama waasi. Hata hivyo, wanachama hao wameapa kupinga hatua hiyo, baadhi yao tayari wakielekea mahakamani kukata rufaa.
Siku moja baada ya Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa chama cha ODM kuwafikia kuwafurusha wanachama wake walioasi chama na kujiunga na vyama vingine, msajili wa vyama Lucy Ndung'u amethibitisha kupokea barua kutoka kwa ODM ikipendekeza wanachama hao waondolewe kwenye sajili ya chama. Mbunge maalum Isaac Mwaura, licha ya kuelezea kinara wake sababu za kukihama chama, amenyolewa na wembe sawa na wenzake.
Ni jambo la kushangaza kwa sababu nilifikiri mimi kama mwanasiasa chipukizi kwamba